Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Tunafahamu kinachojiri hapa kwetu. Kuna watu wametikisa dunia, kuna watu wametikisa Afrika, kuna watu wanatikisa saa 8 na saa 6 za usiku. Tutaongea na Jimmy na atatueleza ufahamu wake, kocha mpira. Jimmy, mambo vipi?
Bana, niambie ndugu yangu.
Wema?
Kwema kabisa.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walitikisika katika ule mtikiso wa Afrika pamoja na dunia.
Hapana. Mimi ili unitikise, sababu mimi nimesomea mpira, kwa hiyo nakuwa naangalia vitu vingi sana. Kwa hiyo ni mgumu sana kwenye kutikisika. Na nikitikisika siku kwa kweli nasema sasa hii this time nimetikisika, lakini niseme tu kwamba ule mtikisiko haukunigusa na wala sikutikisika hata kidogo.
Kwa upande wa mfano Okra, Kapama, Kiombo pamoja na Victor Akpan, hakuna yote aliyokutikisa hata kwa kukuyumbisha kidogo Jimmy?
Hao ni wachezaji wa kawaida, lakini kidogo wanazidiana, wanatofautiana. Huyu Okra sijui Opla kidogo kidogo ana kitu, lakini hao wengine uliowataja ni wa kawaida sana. Shida ni kwamba wanakuja kwa mkopo. Sasa mchezaji wa kwa mkopo mara nyingi usipomtimizia mahitaji yake kidogo inaweza kaleta shida, akawa na migomo mingi.
Ni kitu gani ambacho ulikiona kwa Okra ukasema ana kitu kuwazidi wenzake?
Okra ni mchezaji ambaye ukimtazama namna ambavyo anacheza, anacheza kwenye nafasi zisizopungua tatu. Unaweza ukamweka left wing, unaweza ukamweka right wing, unaweza kumweka kama attacking midfielder, umeelewa? Lakini vile vile vilabu alivyopita, anaweza akawasaidia, lakini bado anahitaji wachezaji wengi, kwa sababu mchezaji mmoja pekee hawezi kukupa kile ambacho unakihitaji. Unahitajika wachezaji wawe wengi wenye level zinazofanana. Unakumbuka Ronaldo wakati anatoka Juve anaenda Manchester, ilikuwa yuko peke yake ndo anategemewa. Mwisho wa siku kweli alifunga, lakini timu haikuweza kufanikiwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo yani tunaposema kwamba tunasajili wachezaji wengi wenye ubora na kiwango kikubwa, maana yake ni kwamba wanapokuwa uwanjani wawe wanategemeana kulingana na nafasi, kwa sababu mchezaji utategemea wewe unapokuwa na mpira mwenzio akakae kwenye nafasi ipi. Maana yake anakuwa tayari amekamilika, anajua jinsi ya kukimbia kutokana na nini, na mazingira ya mpira jinsi unavyokwenda. Sasa peke yake anaweza akawa na kasi, wengine wakawa hawana kasi. Inaweza kawa na chenga nyingi, wengine ndio hivyo hawezi kujiposition. Kwa hiyo kuna mazingira yana determine wa mchezaji mmoja na wengine wanapokuwa na ubora. Ndio maana unaona Yanga imeleta Kambole, imemleta Bigirimana, inamleta Azizi na wengine. Maana yake ni kwamba wanataka kutengeneza mazingira ambayo tunapoenda kwenye level ya kimataifa, basi watu ambao wanatambua ukubwa na ubora na endurance ya ile michuano. Na hawa ndio wachezaji ambao tunasema kwenye ile agility ya mchezaji mmoja mmoja ni kubwa, sawa, ability ni kubwa na endurance ni kubwa kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu ile michuano ya kimataifa inahitaji michuano ambayo ina speed tofauti na ligi yetu. Ligi yetu mtu anaweza kaa na mpira hata sekunde 20, 30. Kule nafasi ya kukaa na mpira muda huo hamna, kwa sababu ukikaa na huu mpira muda huo tayari wachezaji wamesha kuwa blocked au watu washakava nafasi. Kwa hiyo lazima uwe na speed na uwezo wa kufanya maamuzi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo haiwezekani katika vitu hivyo vyote akawa navyo mchezaji mmoja. Kwa hiyo tunahitaji kuwe na wachezaji wengi zaidi.
Kwa hiyo uamini katika usajili uliofanywa na Simba utaenda kurudisha kama wanavyosema pamoja na kocha wao, kurudisha ile mataji yao ya waliopoteza manne.
Hapana, huu usajili hauwezi ukawafikisha pale wanapopataka. Huwezi kwenda robo finali kwa Akpan, huwezi kwenda robo finali au nusu finali kwa Kiombo, huwezi ukaenda finali kwa huyu nani, si umemtaja hapa mwingine. Huwezi. Lakini unaweza ukaenda finali au nusu kwa mchezaji ambaye amewahi kucheza Newcastle, umeelewa? Unaweza ukaenda robo finali, nusu finali mpaka finali kwa mchezaji kama Azizi, mchezaji kama Batman, umeelewa, Kambole. Kwa hiyo wapo wengi, Mayele na nani, umeelewa? Kwa hiyo Ili ufike katika hatua kama hizo, lazima wale wanaofika kwenye hatua kama hizo watazame wana quality ya wachezaji wa aina gani. Na ndo Yanga kitu ambacho wamekifanya. Kwa maana wametazama zile quality, ndio wanaleta wachezaji mmoja mmoja kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hao unaona kabisa plani yao ni kufika mbali, lakini hao wengine unaona kabisa wanakwenda kushiriki. Na hao wachezaji walio nani, kama nilivyoeleza kipindi kile, ni wachezaji ambao wamekusaidia sana ni kukubakisha kwenye ligi tu, lakini sio kukupa mataji kwenye ligi. Ni wachezaji wa kawaida sana kusema ule ukweli.
Sawa. Kocha Zoran Mark, kocha ambaye wanamuita kocha wa CAF. Naamini ni kocha wa viwango vya CAF.
Ndio maana yule kocha kama ndio anasajili yeye hao wachezaji, basi mimi nadhani ajiandae kuondoka kabla msimu kuisha, kwa sababu kwa bahati mbaya ana mechi tatu ambazo zitakazomfukuzisha kwenye ligi yetu. Ana mechi ya ngao ya jamii, hiyo haina shaka lazima apigwe. Akishapigwa kule, kuna mechi ya kwanza kwenye ligi, umenielewa sio? Sasa kuna pia kwenye mashindano ya kimataifa wanaweza wakawahi kutoka mapema zaidi kuliko Yanga kutokana na aina ya usajili waliofanya. Kwa hiyo ni kocha ambaye kama anatafutiwa nyumba asitafutiwe, asinunuliwe nyumba, wamtafutie apartment zile za kupangisha, kwa sababu muda wote unaweza kufanyaje ukaondoka. Na nguo na nini atavikuta kwenye apartment, akiondoka ataviacha. Akiwa asije na, kama amekuja na vitu vingi, vifurushi vingi, ni kama amejisumbua. Ligi yetu ni ngumu, makocha wa aina ile sio rahisi sana kutoboa, waliweza wachache sana. Sio rahisi kutoboa kama unavyofikiria. Maximo alikuja na ubora wake akafanya, alivyoondoka, alivyorudi, nyinyi wenyewe mnaelewa kilichotokea. Wengine sitaki kuzungumza sana. Kwa hiyo hii ligi inataka kocha ambaye anaujua kweli kweli na amepractice mpira wa Afrika. Umeelewa eh? Sio tu kutaja kachumbali kachumbali, mtu kagusagusa kapalaza palaza ndio useme anaujua. No, anataka awe ameparticipate physical kwenye mpira wa Afrika ndio ajue mpira wa Afrika unahitaji vitu gani. Kwa hiyo mimi simuoni kama anafika mbali. Namuona kabisa lifetime yake kwenye mpira wa Tanzania ni fupi, hasa wapo katika changamoto ya kipindi kama hiki, uwezo wao hawako stable financial, muda wote timu inaweza ikayumba.
Tumzungumzie Aziz Ki. Jana kwenye peji.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785, 0787 537783 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.